Yaqulu Allah tabaraka wa taala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal 'amali bima fihi ridha. Fattaqullaha waraqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansawhu washkuruhu wa la takfuruhu. Enyi waja Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Enyi waja Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tufate maamrisho yake na tuache makatazo yake, lakini pia tujipambe na swala zima la subra. Hakika subra ni nguzo madhubuti ya mafanikio ya hapa duniani, lakini pia mafanikio ya kesho akhera milele. Ndugu Waislamu, maudhui ya hotuba yetu ya leo inasema ufahamu sahihi wa kutoa sadaka. Ufahamu sahihi wa kutoa sadaka. Huenda ndugu Waislamu hatufahamu vile inavyotakiwa kufahamu juu ya utoaji wa sadaka, na ndiyo maana labda wingi katika Waislamu hatupendi sana kutoa sadaka, au kama tunatoa basi hatutoi kama vile ilivyoelekezwa katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Insha Allah, katika hotuba yetu ya leo tutafahamu ufahamu sahihi wa kutoa sadaka, na hotuba yetu tutaigawanya katika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni makana kusadakati fi hayati muslim, ni sehemu ya sadaka ama umuhimu wa sadaka katika maisha ya Muislamu. Sisi Waislamu tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na imani hiyo inabaki katika nyoyo zetu, na yanayobainisha ya kwamba sisi kweli tumemwamini Allah basi ni kauli ama vitendo vyetu. Na miongoni mwa vitendo vitavyobainisha kwamba huyu ni muumini wa kweli, ni Muislamu wa kweli, basi ni swala zima la kutoa sadaka. Muumini aliyemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu ni lazima atakuwa anapenda sadaka, anapenda kutoa sadaka, kwa sababu kutoa sadaka ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu, ni miongoni mwa sifa za wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika sura ya pili, mwanzo kabisa wa sura ile, anaanza kwa kusema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, na kitabu hicho ni uongofu ama ni mwongozo kwa wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kwa lugha nyingine ni mwongozo kwa wacha Mungu. Wacha Mungu hao wana sifa gani? Alladhina yu'minuna bilghaib. Sifa ya kwanza wanakuwa wanaamini ghaib, wa yuqimuna salata, lakini sifa nyingine wanakuwa na sifa ya kusimamisha swala, na sifa nyingine wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale mambo tuliyowaruzuku wanakuwa na sifa ya kuwatoa au ya kuyatoa. Muumini akiwa ameruzukiwa elimu, basi ataitoa elimu ile kwa watu ili watu wapate kufaidika nayo. Akiwa ameruzukiwa mali, pia ataitoa mali ile kwa watu ili watu wapate kufaidika nayo.
Akiwa ameruzukiwa nguvu, basi atatumia nguvu yake ile kwa watu ili watu wapate kufaidika nayo. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za waumini, miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni kwamba wao wanazitoa sana mali zao. Haya anaeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Baqara. Lakini kama haitoshi, katika sura ya tatu, katika sura Al-Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waumini, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, na kimbilieni kwenye maghfira ya Mola wenu na pepo. Yani anawataka Waislamu wakimbilie haraka kwenye msamaha wa Mola wao, lakini pia waikimbilie pepo, pepo ambayo ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni baina ya mbingu na ardhi, kwa maana pepo ni kubwa sana. Lakini je, tujiulize kwamba pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wote? Hapana. Allah anasema uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu tu, pamoja na upana wake, pamoja na ukubwa wake. Tusitegemee kwamba sote tutaingia peponi, hakuna. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu ambao wameandaliwa pepo hiyo, Allah anasemaje? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao wanazitoa mali zao katika shida na raha. Waumini wenye sifa hiyo au wacha Mungu wenye sifa hiyo, hao ndio walioandaliwa pepo hiyo pana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umuhimu wa sadaka katika maisha ya Muislamu ni kwamba ile sadaka inamfanya yeye awe ni miongoni mwa wacha Mungu walioandaliwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama tulikuwa hatujui umuhimu wa sadaka katika maisha ya Muislamu, ina umuhimu gani? Umuhimu wake wa kwanza na mkubwa zaidi ni kwamba unapotoa sadaka inakufanya wewe uwe ni miongoni mwa wacha Mungu. Kwa sababu Waislamu tusidanganyane, hakuna mcha Mungu bakhili. Hata ukamuona mtu anaswali vipi, hata ukamuona mtu anafanya ibada vipi, ukimuona ana sifa ya ubakhili, jua hapo hakuna mcha Mungu. Na haya anayathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kwa kusema, waman yuqa shuhha nafsi, na yeyote ambaye ataepushwa na ubakhili wa nafsi yake, yani akawa katika moyo wake hana ubakhili, anapenda sana kusaidia watu, anapenda sana kutatua shida za watu, faulaika humul muflihun, basi huyo atakuwa miongoni mwa waliofaulu. Kinyume chake, kwa maana yoyote atakayekuwa ana sifa ya ubakhili katika nafsi yake, huyo hatofaulu. Tuangalie hapa, kuna mcha Mungu bakhili? Tunafahamu kwamba hakuna mcha Mungu mwenye sifa ya ubakhili. Hata tukiangalia sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anapenda kutoa mno. Hata maswahaba zake akina Abu Bakar, miongoni mwa sifa zilizowafanya kunyanyuliwa daraja ni sifa ya kutoa. Kwa hiyo Waislamu, umuhimu wa sadaka katika maisha ya Muislamu ni kwamba ile sadaka inamfanya Muislamu awe ni miongoni mwa wacha Mungu ambao wameandaliwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila Muislamu aiangalie nafsi yake. Je, anapenda kutoa? Akiwa anapenda kutoa, basi afahamu yupo katika bishara iliyo njema. Lakini akijiona kwamba ana sifa ya ubakhili katika nafsi yake, basi ajitambue yupo katika hatari na ajirekebishe kwa haraka sana. Kwa hiyo hii ndiyo sehemu ya kwanza ambayo tumeigawa hutuba yetu, makana tu sadaqati fi hayati mu'min, umuhimu ama sehemu ya sadaka katika maisha ya mu'min ama Muislamu ni kwamba umuhimu wake unamfanya Muislamu aingie katika wacha Mungu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia pepo yake. Lakini sehemu ya pili ya hutuba yetu ni fadhila. Kuna ujira gani kwa wale ambao Watajipamba na sifa ya kutoa mno katika maisha yao. Yaani Muislamu anaishi katika dunia hii, lakini anapenda kusaidia watu, anapenda kutatua shida za watu. Atakuwa na ujira gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale ambao wanazitoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusimame hapa, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Nini maana ya njia ya Allah? Wengi katika Waislamu wanapoambiwa fi sabilillah, katika njia ya Allah, wanafahamu ni vile mtu kutoa kwenda katika jihadi. Maana watu tayari wameshajiandaa wanaenda vitani, kwa hiyo kutoa pale ndo fi sabilillah. Au kutoa jeshi kwa ajili ya watu kwenda kupigana. Waislamu wengi tunafahamu kwamba ile ndo sabilillah, tunakubaliana ile ndiyo, lakini sabilillah, ndugu zangu wa Kiislamu, lugha ya Kiarabu ni pana. Sabilillah inayokusudiwa hapa katika njia ya Allah, kwa maana ni kila jambo ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimsaidia fukara tayari umesaidia fi sabilillah. Ukimsaidia yatima tayari umesaidia fi sabilillah. Ukimsaidia mjane tayari umesaidia fi sabilillah. Ukisaidia mtoto ambaye ameshindwa na malipo ya kwenda kusoma elimu yoyote, sawa ni ya kidunia ama ya kiakhera, wewe tayari umeshasaidia fi sabilillah. Almuhimu kwamba elimu ile iwe ina faida katika maisha yetu. Hata vile kumlipia deni Muislamu mwenzako ambaye limemshinda deni lile, hana uwezo wa kulipa, wewe tayari umesaidia fi sabilillah. Umemsaidia mgonjwa, labda kama tunavyofahamu mahospitalini siku hizi bili zinakuwa kubwa mno. Ukisikia mgonjwa anaumwa kwa kalazwa hospitali, usidhani kwamba anaumwa yeye tu, la, pale ni familia yake yote nzima inaumwa. Kwa sababu kama tunavyoangalia familia zetu kubwa katika jamii zetu ni familia za kimaskini. Huenda huyo alolazwa hospitali ndo anategemewa katika familia. Sasa wewe unapokwenda kumwangalia, jitahidi usende mikono mitupu, kwa sababu haumwi yeye tu, hadi familia yake muda ule inaumwa. Unaonaje ukenda hospitali na ukenda ukawalipia, ukawaambia tayari mimi nimeshawalipia bili yenu yote ya matibabu? Ni furaha gani ambayo utaiingiza katika familia yetu? Toba ni furaha kubwa. Kwa hiyo hapa tayari umeshasaidia katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe na ufahamu finyu ya kwamba fi sabilillah ni lazima watu watoe katika jihadi. La, ni kwamba utakaposaidia katika jambo lolote linalomridhisha Allah, wewe tayari umeshasaidia fi sabilillah. Tunaendelea na aya yetu. Mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah, mfano wale ambao wanapenda kutoa katika njia ya Allah, kamathali habba, ni kama mfano wa tembe moja, au ni kama mfano mtu aliyepanda tembe moja, sawa iwe ya mtama, iwe ya mchele au kitu chochote. Baadaye tembe ile ambatat saba sanabil, ikatoa mashuke saba. Tembe moja uliyopanda ikatoa mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, halafu katika kila shuke moja likatoa tembe 100. Kwa maana jumla utapata tembe 700 kwa tembe moja uliyoipanda. Hebu tuangalie ni biashara gani katika maisha yetu ya dunia utaifanya halafu faida yake ije hivi, yani utoe kimoja upate mara 700. Hakuna biashara hii. Biashara hii inapatikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na hii ni kwa sababu anataka sisi tufaulu hapa duniani, lakini mpaka kesho akhera. Kwa hiyo atakayefanya hivyo ni kama vile ametoa kitu kimoja, halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamlipa mara 700. Kisha Allah mwisho anasema wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah anamzidishia amtakaye. Kumbe inawezekana isiwe 700 tu, Allah akakuzidishia zaidi ya hapo. Kwa hiyo haya ndiyo malipo Wa wale ambao wanapenda kutoa hapa duniani, Allah atawazidishia maradufu wa kile walichokitoa na atakifanya kuwa bora kuliko kile walichotoa hapa duniani. Pia Allah anasema, anaelezea katika hivyo hivyo kuelezea fadhila za wale ambao wanapenda kutoa sadaka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa aqimu salata wa atu zaka, nasimamisheni swala lakini pia kupende sana kutoa zaka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, na kile ambacho mtakitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu. Angalia Allah alivyosema, hakusema kwamba wa ma tuqaddimu liikhwanikumul fuqara, hakusema kwamba kile mnachokitanguliza kwa ndugu zenu mafukara. Sawa, unatoa unamsaidia ndugu yako ni maskini, ni fukara, ana shida, lakini Allah hakusema mnachotoa kwa ajili yao, la, mnachotoa kwa ajili ya nafsi zenu, kwa sababu unapotoa unaona kama unamsaidia yule mtu, lakini uhalisia ni kwamba na wewe pia unaisaidia nafsi yako, kwa sababu ukifanya ubakhili kutokuwa miongoni mwa wale ambao wamefaulu. Kwa hiyo anasema wama tuqaddimu li anfusikum, na kile ambacho mnakitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika mambo ya kheri, tajiduhu inda Allah, basi mfahamu kwamba kitu hicho mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba ushatoa ndio basi limepita, la, Allah anakuwekea lile jambo lako na anaenda kukulipa maradufu zaidi, kama tulivyoona katika aya iliyotangulia. Kwa hiyo tusipige michango kwenye mipira tu. Mpira wewe ukichangia kwenye mpira, ule mchango wako utaishia hapa hapa. Usichangie kwenye sherehe na starehe mbalimbali tu ambazo hazina faida katika dini, ile starehe yako itaishia hapa hapa. Lakini ukiwekeza katika dini, basi fahamu kwamba ujira wako utaenda kuukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ujira ule ni bora. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ilikuwa ni sehemu ya pili katika hotuba yetu. Lakini sehemu ya tatu ni adabu za sadaka. Inshallah muda umesonga, tutakuja kumalizia katika hotuba ya pili. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kupenda kutoa sadaka, na Allah atujalie tusikubalike sadaka zetu. Nafani Allah wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa du'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na maudhui yetu isemayo ufahamu sahihi wa kutoa sadaka, na tukimalizia kwa kipengele chetu kinachosema adabu sadaka, adabu za kutoa sadaka. Ndugu Waislamu, katika dini yetu kila kitu kina taratibu zake na kina adabu zake, kwa sababu chochote ambacho unakifanya ufahamu kwamba kitu hicho Allah anakiona na atakulipa kama ulivyokifanya. Kwa hiyo vile vile sadaka zetu ambazo tunazitoa zina adabu zake, na hakuna kitu bora ndugu zangu wa Kiislamu kama kufanya tendo ambalo tendo lile una elimu nalo. Hakuna kitu bora kama hicho kuliko kujichagulia mambo huna elimu nayo, wewe unafanya kwa maana unasukuma tu, kama ndivyo kama sivyo twende. Tujitahidi tunapofanya ibada za aina yote tuwe na elimu nazo, na kama hujui usione haya kwenda kuuliza halafu ndio ukafanya ibada hiyo. Kwa hiyo vile vile adabu ya kutoa, vile vile ibada ya kutoa sadaka ina adabu zake. Miongoni mwa adabu hizo, antakuna sadaka munasibata alhal, ile sadaka unayoitoa iwe inanasibiana na hali. Tupige mfano ndugu zangu wa Kiislamu, Tu, yani Muislamu karuzukiwa mali, ameenda kwenye kijiji, kijiji ambacho kina ukame, kina njaa. Wanakijiji wale hawana nyenzo za kuwafanya kutatua zile shida zao za maisha yao ya kila siku. Halafu Muislamu huyu anatoka anakwenda kwenye kijiji kile, anaenda kujenga msikiti, hali ya kuwa wale wanakijiji misikiti wanao, mashallah, wanaswali. Je, sadaka hii itakuwa ni munasiba, inanasibiana na hali yao? Jawabu la. Misikiti wanayo, wanaswali. Kwa hiyo asili huyu tajiri aende akawasaidie labda nyenzo za kutatua zile shida zao za kuepukana na njaa. Na haya ni katika makosa ambayo Waislamu wengi wanakosea. Yaani mushkila, Waislamu wamefahamu kwamba kumsaidia mtu ni lazima lile jambo liwe la dini moja kwa moja. Mtu yuko tayari kujenga msikiti, yuko tayari kujenga madrasa, yuko tayari kuchimba kisima, lakini mambo mengine yeye kama anayaona hayapo katika dini. Ndugu zangu wa Kiislamu, kumsaidia Muislamu akiwa na njaa tayari umesaidia katika dini. Kwa hiyo ni lazima tuangalie tunapotoa sadaka, ziwe zile sadaka zinasibiana na hali iliyopo. Haiwezekani mtu ana njaa hajui kula anapata wapi, unaenda kumjengea msikiti. Yake ataswali vipi? Muokoe kwanza aepukane na hii njaa. Misikiti ipo. Kwa hiyo huu ndio mfano tuelewe ya kwamba sadaka inatakiwa inasibiane na hali. Lakini adabu ya pili ni kwamba mtu anatakiwa awe na ikhlas katika ile sadaka yake anayotoa. Lazima tufahamu hapa ndugu zangu wa Kiislamu, kuna wakati mwingine au kuna sadaka nyingine haina shida. Wewe toa, chukua makamera, rusha katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano, umeenda kutoa sadaka katika kituo cha mayatima, la basa, wewe piga picha, chukua video, kwa sababu pengine nyuma ya lile unalolifanya kuna mtu anataka ushahidi aone jambo lile. Labda umepewa amana, nende katika kijiji fulani kasaidie wale masikini, lakini mtu anataka ushahidi aone kwamba kweli umefika. Hakuna shida, chukua video, rusha katika mitandao ili watu waamini kwamba kweli umefanya lile jambo. Lakini ndugu Waislamu, kuna sadaka nyingine ni aibu kupiga picha, ni aibu kumuuliza. Yaani mtu anakuja Muislamu mwenzake anamuomba sadaka, anamuomba labda ana shida ya chakula tu, ampige picha, amuulize jina. Sasa kumbukumbu hizi za nini? Na wakati mwingine hata kwa hawa maimamu wa misikiti pia tunaingia. Imamu wa msikiti anaweza akafatwa na mtu ambaye anamjua, yani yeye pengine ni mwenzake katika msikiti, wanafahamiana. E bwana we, kuna ndugu yetu katika imani ana shida, anataka kusaidiwa. Basi imamu yule ataanza, naomba jina lake, naomba picha yake. Picha ya nini ndugu yangu? Kama huyo huko humuamini, hata huyu mwenzako unashirikiana naye humuamini, picha ya nini? Unahitaji kumbukumbu za nini? Msaidie ndugu yako Muislamu. Mtume aliposema man satara musliman satara Allahu yawmal qiyama, hata kumsitiri mtu akiwa na njaa, hii ni stara inaingia. Kwa hiyo kuna sadaka watu wafanye, watu waone, lakini kuna sadaka nyingine tusaidiane kwa siri. Hakuna kwamba kila sadaka mtu ujue jina, umpige picha. Kumbukumbu za nini? Mambo mema wewe usihifadhi, kwa sababu Allah anayajua. Wewe hifadhi dhambi zako ili uweze kutubu moja baada ya moja. Haya mema wewe fanya tu, wala usiwe na shida, wala hayapotei hata siku moja, lakini dhambi zako lazima uzijue, kwa sababu hutubu moja badala ya moja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, in tubdu sadaqati fa ni'mahi, ikiwa mtadhihirisha sadaka zenu basi hilo ni jambo bora. Lakini kama tunavyosema tuchunge hali, wakati gani wa kudhihirisha. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, lakini endapo mtazificha na mkawapa mafukara. Unaona pale mwanzo ameacha, mkidhihirisha hilo jambo ni bora, lakini katika kipengele cha pili anasema mkizificha na mkiwapa mafukara fahuwa khairul lakum, Basi jambo hilo ni bora kwenu, kwa maana pale unapomsaidia masikini mmoja mmoja ni bora kwako wewe kama utaficha ile sadaka yako watu wasijue. Lakini kuna hali kama tulizozitaja, labda watu wanahitaji ushahidi, basi piga picha, chukua mavideo, eneza katika mitandao, kwa sababu hali ilihitaji vile. Lakini anapokuja